Ule utaratibu wa zamani wa afisa wa OSHA akifika, ofisi nzima inatetemeka, utafikiri jehanamu imeshuka. Hiyo nayo zilipendwa. Ni lazima afisa wa OSHA akija, mwenye kiwanda afurahi, wafanyakazi wafurahi, kuwe na mahusiano kwamba amekuja mtaalamu wa kutufundisha masuala ya usalama mahali pa kazi. Tusitumie fine kama kitu pekee tunachokifuata mahali pa viwanda badala ya kupeleka kwa watu. Tujipe uhalali wa kuwafuata waajiri na waajiriwa, waone kwamba sisi ni kimbilio lao kwenye masuala ya usalama mahali pa kazi. Tukifanya hivyo wakati wote, wao wenyewe watatualika, njooni mtuangalie namna tunavyofanya. Kwa hali ilivyo sasa, OSHA alikuwa busy na fine milioni 500, milioni 50. Na nasema hili si tu kwa OSHA, lakini kwa taasisi nyingine zinazopita kwenye maeneo ya shughuli hizi za mahali pa kazi, iwe NEMC au mamlaka nyingine zozote, TBS na kadhalika. Ni lazima tujenge uhusiano wa kuwafanya watu waone kazi yetu sio ya kipolisi, bali ni ya kutoa huduma na elimu kwao na kuondoa vitisho. Nataka niwaombe watu wa OSHA muendelee kutoa elimu mahali pa kazi, kagueni kila mahali, lakini chukueni muda mwingi wa kutoa elimu. Nataka nikupongeze sana Bi Hadija pamoja na wenzako wote. Kwa kweli mimi niko ofisi ya Waziri Mkuu, najaribu kusikiliza maoni ya watu wengi wanayoyazungumza namna OSHA mnavyofanya kazi. OSHA ni lazima muendelee kubadilika kama mnavyofanya hivi sasa.